E bwana, wakati vurugu zikiendelea kule nchini Afrika ya Kusini, vurugu ambazo zinaonesha wa Afrika Kusini wakiweza kuwaondoa raia wa nchi mbalimbali ili waweze kurudi makwao, kwa sababu inasemekana wao wamekuwa wakiteka soko la biashara ama soko la ajira, kwa hivyo wanafanya kazi ya kuwaondoa raia nchini Afrika Kusini. Sasa mfanyabiashara wa Tanzania anayeishi nchini South Africa, Msizwa, ambaye pia aliwahi kuwa mume wa Esma Platnumz, dada yake Diamond Platnumz, ameripotiwa kukamatwa na waandamanaji mjini Durban kufuatia vurugu za hivi karibuni ambazo zinawalenga raia wa kigeni nchini humo. Na tukio hilo limetokea jana Alhamisi, ambapo video na taarifa mbalimbali zimeanza kusambaa mitandaoni zikimuonesha Msizwa akiwa katikati ya kundi la waandamanaji. Kinachowashangaza wengi ni kwamba hapo awali Msizwa aliwahi kuhojiwa na kudai kuwa hakuna Watanzania wanaopigwa nchini humo, huku akikanusha taarifa za vurugu dhidi ya wageni waliopo Afrika ya Kusini. Hata hivyo, hali imeonekana kubadilika baada ya yeye mwenyewe kujikuta akiathirika kwenye vurugu hizo. Na mwanzoni, kabla ya Msizwa kukamatwa na kundi hilo ama kukamatwa na polisi nchini Afrika Kusini, alionekana akiwa amesimama akiripoti kuhusiana na taarifa juu ya raia wa kigeni ambao wanachukuliwa na mabasi kupelekwa kwenye kambi maalum. Alionekana akiripoti kama mwandishi wa habari kabla ya kukutwa na msoto huo mzito kukamatwa na polisi nchini Afrika ya Kusini, ama kuwa katikati ya kundi la waandamanaji wa Afrika ya Kusini kwenye harakati za kuwaondoa raia wa kigeni nchini humo. Pole sana kwa Msizwa, lakini pia tutakujuza kipi ambacho kinaendelea dhidi yake. Keep on watching, keep on listening. Hii ni 69 Media Pro. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele, drop comment yako hapo, like na kushare. Unyama unakuwa umezingatiwa. Mimi hapa ni Sami Baby. Bye bye kwa wakati huu hapa. Chill out.